Kama ilivyokuja katika hadithi sahih, la hasad illa fi ithnain, hapana hasad, yani maya kutaka kitu na kufike isipokuwa katika mambo mawili tu, katika mambo mawili tu. Rajulun atahu Allahu mal au rajulun atahu Allahu alquran, Allah kamruzuku Quran au ilm, anajua kuisoma, anaifahamu, fahuwa yaqumu bihi laila wan nahar, na yeye anaifanyia kazi Quran ile au ilmu aliokuwa nayo usiku na mchana. Abu Darda anasema lan yakuna ahadun aliman hatta ya'mala bima alim, hawezi mtu kuwa mwanachuoni asome kwa mashekhe atakaosoma, ende vyuo atakavyokuwa, awe na madigrii alikuwa nayo, hawezi kwa mwanachuoni awe kahifadhi Qur'ani anaisoma vizuri ikiwa hajaifanyia kazi. Mtu alim, mtu ajua Qur'ani, lakini kawaida yake si kama alikosea, ma minna la yukhti, hamna sikosea. Kawaida yake ni mzinifu, au kawaida yake mlaji riba, au kawaida yake mchukua mali za watu, au kawaida yake anadhulumu watu na kupiga watu, au huyu haitwa alim, hata kama kahifadhi juzuu 30, hata kama na digrii 10 na mashaikh 100 akasoma, huyu haitwa alim. Nani akuna Abu Darda radhiyallahu anhu, hata yamala bima alim, mpaka aifanyie kazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hapana, hadithi ambayo ni sahihi ambayo Ibn Umar radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ambayo imo katika kitabu cha Sahihi al-Bukhari na Muslim. Anasema hasadi hii ya kumwona mtu ana ilmu na Qur'an na anaifanyia kazi usiku na mchana, hasadi hii au kwa Kiswahili inaitwa maya, na wewe unataka uwe kama yeye, sio yeye mwondokee, la, sio kipofu, la, sio maradhi, lakini uwe kama yeye. Rajulun, na hasadi ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, rajulun atahu Allahu almal, mtu ambaye Allah akampa malan, atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Hadithi sahih. Ibn Umar kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahih Bukhari na Muslim. Na mtu ambaye Allah kamruzuku mali, mali ile anaifanyia kazi, anaitoa fi.